Nyakwar, nataka hii maneno. Mwoni, nyumba ni kubwa, sidhani anasikia. Nyakwar, kuna kitu tu iliniuma katikati hiyo vitu zote. Chinedu atawamaliza, it's okay hata akitumaliza. Sisi ni Wakamba, huwa hatuishi. Kwanza mimi huwa siishi, walijaribu sada. Siishagi. So anyway, the only thing Collins ilinibona Nyakwar. You don't say nilikuwa kwa choo nikinyongesha. And then Jennifer huyo Zamunda, Jennifer alikuwa anaomba Zamunda Lion. You don't say that na huyu ni supporter wako. Zamunda mwenyewe niliongea naye, ameniambia amesupport Nyakwar personally, ametumia Nyakwar pesa personally, amesupport Jennifer personally. Mbona wa attack gifter wao hivyo? Why would they do that? Why?
Nyakwar Janeko, hebu mimi tuseme ni kwa nini ulienda kudanganya ati Peter Samunda alinyongesha.
No, Kolo, wacha tuache kuweka flowers kwa kila nini. Nani, nataka comment section iongee hapa wenye walikuwa kwa auka, wenye walikuwa kwa live ya auka.
Hiyo niliongea Jennifer, mimi nataka hii part ya Nyakwar kusema nilikuwa nanyongesha.
Unyamaze, si nani Collins aongee, ameongea kama tumenyamaza hapa, tuko tumepanda juu, tulikuwa chini tunasikiza.
So,
Aliongea kwa live ya auka akasema ana misi Zamunda, hata huyu mwanamume anampenda sana, sijui nini nini.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you never any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
tuniekee hiyo rice ya jana nikule na ndengu, ama uniekee rice nikule na ndengu.
Wa. Mambo ni mengi guys, TikTok ni stock. Umesikia? TikTok ni stock. Huyu alienda kwa kina Nyakwar kuchunguza biashara kuna stock kiasi gani?
Mimi sikuenda kwa Nyakwar kuchunguza, nilienda kukunywa. Then wakaanza kuleta maneno Collins.
Yeye ndiye alikuita, yeye ndiye alikuita ama ulijipeleka?
Wanasema mimi sina biashara. Yeye ndio alianza. Collins, unajua mimi hata kitu ilinishangaza, niliamka jana nashtukia hizo story ya Nyakwar. Wao ndio walianza na nikauliza, the first person nilitest ni Jennifer. Nikauliza Jennifer,
Nakwambia ukienda kwa Nyakwar alikuita ama ulijipeleka?
nini yo? Jennifer ndio aliniita kwangu.
Nyakwar
Jennifer ndio aliniita.
oh, muende kwa Nyakwar.
Na tulikuwa tunaenda kumpromote Collins. There is no big deal. Sijui kwa nini wana make big deal. Sijui kwa nanielewa. Sijui kwa nini wana make. Pretty Tausi, thank you. I have a long way to go just like you. Kwanza da endo waze kutomboa da wadau wacha kudiaddress guo kulundi beru. So hii ndio kitu iliniboni.
Wewe ulinyongesha bwana Chinedu aje?
Ni Jennifer si mimi.
5000.
Hebu sikia hii Collins.
Zamunda alitumia huyo msichana 5000. Hiyo wine ya pili alikunywa ni Zamunda alimtumia. After ameambia Zamunda anatoka hapo aende akamnyongesha. Hata venye alitoka hapo kwenda kunyongesha Zamunda sikujua.
I don't want chapati.
Zamunda
Unasema alimnyongesha, si nilienda kwa choo nikapata waiter ananiita Feta analia.
Hiyo tu ndio kitu iliniuma.
Kufika kwa scan Feta analia Feta.
Hiyo kitu ndio iliniuma tu na Nyakwar. Hata hakuna kitu ingine. Juu mimi personally niliuliza Nyakwar, why would you even say nilikuwa kwa choo na nyongesha? And all Nyakwar could tell me ati anaweza ongea kitu ifurahishe watu. Mbona ufurahishe watu ukiwa na mwanamke wako?
Ulinyongesha Samunda? Ngoja. Ulinyongesha Samunda?
That is what Nyakwar and Jennifer were saying.
Na umesema Jennifer alinyongesha, ngoja, umesema Jennifer alinyongesha bwana Chinedu.
So, my question to Nyakwar.
Hiyo kushua.
Jennifer ndio aliniambia.
Wow, your husbands are not safe. Aya, Nyakwar kwa hapa mwambie.
Nyakwar, nataka hii maneno. Mwoni, nyumba ni kubwa, sidhani anasikia. Nyakwar, kuna kitu tu iliniuma katikati hiyo vitu zote. Chinedu atawamaliza, it's okay hata akitumaliza. Sisi ni Wakamba, huwa hatuishi. Kwanza mimi huwa siishi, walijaribu sada. Siishagi. So anyway, the only thing Collins ilinibona Nyakwar. You don't say nilikuwa kwa choo nikinyongesha. And then Jennifer huyo Zamunda, Jennifer alikuwa anaomba Zamunda Lion. You don't say that na huyu ni supporter wako.
Zamunda mwenyewe niliongea naye, ameniambia amesupport Nyakwar personally, ametumia Nyakwar pesa personally, amesupport Jennifer personally. Mbona wa attack gifter wao hivyo? Why would they do that? Why?
Nyakwar Janeko, hebu unmute useme ni kwa nini ulienda kudanganya ati Peter Samunda alinyongesha.
No, Kolo, wacha tuache kuweka flowers kwa kila nini. Nani, nataka comment section iongee hapa wenye walikuwa kwa Auka, wenye walikuwa kwa live ya Auka.
Hiyo niliongea Jennifer, mimi nataka hii part ya Nyakwar kusema nilikuwa nanyongesha.
Unyamaze, si nani Collins aongee, ameongea kama tumenyamaza hapa, tuko tumepanda juu, tulikuwa chini tunasikiza.
So, sawa.
Aliongea kwa live ya Auka akasema ana misi Zamunda, hata huyu mwanamume anampenda sana, sijui nini nini, vitu mingi. Kutoka hapo alikuja akapigia Zamunda
Hiyo nao ni ukweli. Huyo nao ni ukweli.
na alikuwa na akaunti yangu kwa Auka.
Next, mimi nilisema sijakataa Collins, and right now let me repeat, I love Zamunda, I will always love him, his family to me. Hiyo nao ni ukweli nilisema, sijakataa. Sasa tuende hapo kwa Jennifer.
Alisema thank you. Kwa Kolo ndo comment section inakuambia.
Hapo nilisema. Haya, twende pale kwa Jennifer, ulisema
Hiyo comment section inakuambia.
Fei, Fei, naweza kuwa na question kwako nishuke.
nimekuambia. Ah, Nyakwar tulia kwanza.
Mimi nimechoka shingo niomba na
Nyakwar, Nyakwar unajua hii kitu, acha nikwambie kitu Nyakwar. Nataka tu tuongee.
nakuuliza, naweza kukuuliza swali alafu ninyamaze.
Niulize.
Akaanza hadi kuambia Zamunda sijui ako na kutu, sijui anaweza tamani sijui.
Ni ukweli, sijakataa, ni ukweli. Nataka tuende ile part ya Jennifer.
Sasa nakataa
Sawa, Jennifer, naomba kukuuliza Jennifer.
Jana na hiyo kunyonga tu. Kuna tu kitu nataka kukuuliza nishuke.
go.
Nikuulize.
Nyakwar, ngoja kidogo. Kidogo nimalizane na Jennifer.
No wait.
Jennifer si ameniuliza swali, hata nimuulize kitu. Jennifer, ni wapi nilikuambia naenda kunyonga na Zamunda?
Ulikuwa unaongea na simu hapo kuwa mlevi kwangu kwa klabu.
Mimi hatuwezi ongea.
Hiyo yenyewe unasema haina stress.
Jennifer, Zamunda anikati.
Uliongea na Zamunda, uliongea na yeye.
Jennifer nilimwambia namnyongesha. Ni wapi nilimwambia? Nataka kujua ni wapi nilimwambia Zamunda naenda kukunyongesha.
Fei, Fei, can I
Kidogo Nyakwar, Nyakwar tulia. Nyakwar,
wacha nini na kunyonga? Hizo ni vitu normal, it's normal. Unaenda kwa
hapana, Nyakwar it's not normal to me. Sababu Nyakwar ulisimama na Nyakwar it's not normal to me.
kunyonga ni normal. Kunyonga, wachana na kunyonga, hiyo ni normal.
Nyakwar, if your memory serves you right, this is the second time.
Utakaa utarudi chini nikuongeleshe. Utarudi chini.
This is the second time Nyakwar. Unakumbuka siku ya kwanza
Alikuwa anasema kwa
Kupiga
nilikudrop venye ulisema na
Auka, ngoja
Ah, wacha
nyongana?
kidogo. Alikuwa anasema kwa Auka
Fei, wacha Nyakwar aongee.
si
Fei, nyamaza,
akooni.
utulie nikuongeleshe we msichana.
Nyakwar aongee. Fei, nyamaza, Nyakwar ongea.
Oh, I'm so horny, I'm so horny for you, I'm so horny for you.
Kupiga Fei, kunyonga ni hiyo toeni kwa online, hiyo ni normal.
Kwa Auka.
Hata mimi nanyonganga.
Si normal kwangu.
Haya, utatulia.
Nyakwar, si normal kwangu.
Utatulia.
Kwa sababu ulikuwa unaambia Auka uko horny kwake kama
Haya, Nyakwar ongea. Fei, nyamaza, Nyakwar uliza swali yako.
Fei, I'm regretting you coming to my business first of all. Usinyamaze tu ndaongea hizi zote. I'm regretting me Nyakwar Janeko, I don't have friends in my life. Bado na blame Jennifer mbona alikuleta kwangu. Sio all the time hata wewe watu wanakunywa pombe. Maybe wewe ulikuja kama kuna wenye wanakunywa hiyo saa. Haimaanishi utusi club yangu niambie sinanga customers. I have customers but not all the time watu wanakunywa pombe kwa bar. Unaweza kosa customer mchana na usiku bar ikajaa. No matter ulikuja ukakunywa kwangu, haimaanishi you are the person who drinking in my liquor store. Same to you. Kuna saa uko na watu, kuna saa hauna watu.
Mi sijai kosa watu.
Secondly, haya,
Sijai kosa watu kwangu.
Ah, Fei, hebu nyamaza.
asante, shukuru Mungu wewe uko sangi. Mimi mchana naweza kosa usiku nipate.
Nashukuru Mungu.
Na end Fei, usiwahi kanyaga Kayole, sikutaki kwa maisha yangu na sijui uletwa na nani. Wewe ni greedy and takataka at the same time.
Haya, acha niongee.
Takataka mjinga na muongo.
Acha niongee.
I don't love you in my life.
Yeah. Nege.
Jennifer, mbona uleta utakataka kwangu?
Nyakwar, sasa sikiza.
Why do you come to my liquor store?
Nyakwar, let me take you back.
Omundu meru, termeru.
Let me take you
Termeru guo.
back. Let me take you back to
Moderator, tutakosana vibaya sana. Vibaya sana. Live yangu is a free life. Wacha mtu aongee, fair and mute. Wacha mtu aongee vile hawa ni watu wakubwa. Moderator, tusikosane tafadhali. Hii live yangu hainanga freedom of
mute lambo matako na shetani. Let me take you back.
Moderator, tafadhali wachana na wafahamu. These are adults bana.
Collins, let me take Nyakwar back to when alinigonganisha na Joffrey na Steve Nice.
Yeah.
Nyakwar, kaa chini. Unakumbuka ukileta bwanako wa pick up akitubebea mzigo?
Unaona?
Let's take it back. Acha leo niongee. Nyakwar, unakumbuka tukigawana pesa mimi, wewe na Ndegwa?
Mkaniruka, ukaenda ukanijazilia maneno kwa Joffrey.
Haya, Bye.
Steve Nice akakasirika, ukasahau Sandra ni kazini yangu. Now we came back and started talking na Joffrey. Collins, hapo ndio nilijulia Nyakwar ni nyoks. But Nyakwar mbele ya Mungu alikuja akaniomba msamaha na ikaisha. Nyakwar alikuja mpaka kwangu kwa nyumba na ikaisha. Aliingia mpaka kwa jiko yangu akachukua mpaka nyama akakula na ikaisha na akatoka.
Nyakwar Janeko atanimaliza guys. Nyakwar Janeko atanimaliza mimi.
Now Nyakwar, Collins, hapana, let me finish.
Nyakwar anasema.
So now Collins, let me finish up.
Haya, finish.
Let me finish up na Nyakwar.
Aya, wachana na content za kitambo hizo za kina Josephine, hata kabla sijazamu.
Nyakwar, hapana, let me take it back to the extent that nilijua wewe ni shetani.
Tunaongelelea kitu ya saa hii. Saa hii tunaongelelea ya leo.
Let me talk, ulinigonganisha.
Una content, una content.
No.
Mbona unaleta Joffrey?
No, we are talking, we are not shouting.
Una content, fame imekataa ya condom.
Nyakwar, listen.
Una content, mbona unaleta za kitambo?
I do not want fame. Nyakwar, fame does not pay my bills.
Condom, go sell condom. Go sell condom.
Fame does not pay my bills. My businesses do.
Condom imekataa.
Now, Nyakwar, your business got nothing.
Valisa, valisa ndizi kondomu jitombe guo, guo.
Hakuna kitu unaweza niambia Nyakwar. Nimekuuliza tu swali moja.
Vitu za kitambo ndio unaleta hapa malaya.
Nyakwar, na mbona inakuuma?
Hakuna fame, sikupei fame, sikupei fame.
Juu ulidanganya Nyakwar. That is the first time nilijua you are not a good person.
Bye, bye. Kutoka juzi huja trend, umetrend ya kutosha guo.
Nyakwar, I'm not there to trend.
Bye.
Get it right. It does not pay my fucking bills. Collins, let me tell you something. Kweli kwa Nyakwar hakuna customer. Hakuna, walikuwa wawili wa Blue Eyes.
Okay, hizi ni aibu gani?
Kayona watu hawakunywi pombe.
Nyakwar Janeko, hizi ni aibu gani unajiletea kwa biashara?
Wameka.
Ha? Hao ndio watu na wakuja kwako.
Lakini acha nikwambie Collins. Now mtu wa respect. Zamunda is a respectful man, respected man. Nyakwar mimi nilimpromote. I'm a client. He should respect me as a client. Whether tumekosana ama tujakosana. I bought from her. I promoted a business that day. Nilimulisha that day. Now let's be realistic right now bila kushout. Okay?
Wa,
Nyakwar aliniibia nyama kwa nyumba yangu. Hiyo time umesikia ni content ya kitambo. Alienda akanigonganisha na kina Joffrey.
Goja, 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 goja.
Akanigonganisha na kila kitu.
Nyakwar aliiba nyama kwako.
Alikuja kwangu akaiba jaba. Nyakwar ni mwizi.
Oh, kwa hivyo nyinyi ni marafiki mpaka hebu nyamaza.
Hata hiyo pesa unasikia ya kitambo, bwanake wa pick up, bwanake
Hebu kidogo nyamaza. Fei, Fei. Fei, nyamaza kidogo. Yaani wale alikuwa na shida vitu zingine umejulia wapi? Kumbe mmetembeleana mkaende mkajuana bwana zenyu nyinyi mka
amekuja kwangu, sina kwambia bwana Nyakwar ni wa pick up. Hiyo mzingo ya kina Joffrey ilikuwa inabebwa na bwana Nyakwar. Ndio pesa Nyakwar tugawiwe. Tuligawiwa pesa mimi Ndegwa na Nyakwar. Nyakwar akaniruka, akaenda akanigonganisha kwa hawa Joffrey na Steve Nice.
Binti
Hapo ndio niliogopea Nyakwar.
come here.
Kwani ni uongo? Anyway, guys, now tuongee bila sasa jokes.
Hawi, come here.
Guys, the truth ni kwamba hiyo ya Nyakwar kusema nilinyongea kwa choo ni bo. Mimi nao niko na utoto kabisa, but ilinibo. It was so disrespectful. Kunyonga si kawaida. Nyakwar, kama unanyongeshanga, me I don't do that.
Aliiba nyama kilo ngapi kwako?
I'm a single mother of two.
Nyakwara aliiba nyama kilo ngapi?
Aliingia kwa jiko yangu akachukua nyama.
Kilo ngapi?
Nyakwar kinyambi haikuwa alichukua hivi na mkono akakula.
Sasa hiyo wewe mama mkubwa, hiyo ni kitu ya kusema kwa kamera.
Asipo, lakini si ni ukweli? Si alikuja kwangu akaingia kwa jiko yangu.
Mimi rafiki ya TikTok, mimi Collins Omondi. Hey, wacha nikuite maskini.
Ndio siku Nyakwar akikuja kwangu ilikuwa kilo 1.
Sitaki urafiki.
Aya, kikolo.
Sitaki urafiki wa TikTok.
Nyakwar anakula Nyokolo, si nilikwambia Nyakwar ni wa kunyamba. Anakula kilo 1 peke yake ananyamba. Si uongo. Nyakwar ananukanga unajua mtu akishaji bleach kolo, unanuka kama ni kama uko jua.
Sitaki urafiki wa TikTok.
Jua ikikupiga, hebu kidogo kolo nikwambie.
Hawa, umejua hawa guys.
Jua ikikupiga unaanza kunuka. Si hivyo ndio Nyakwar ananuka kama taya. Anyway, Collins.
Umejua hawa wametembeleana, wanajua siri za kila mtu, wananyonga na nani, wanajua stock ya fulani nani amenunua, simu ya nani imeingia stock.
Kwanza Jennifer ana heri Nyakwar alipiga alinyongesha mzee tupa papa.
Hawa hapana. Hawa.
Jennifer hana chochote. Wai kolo Jennifer kwa umalaya hujamsaidia. Mimi naweza lala hivi wiki mzima na nisitoke na bado pesa ingie. Jennifer lazima aende auze pombe ashikwe shikwe. Anyway, So now let's talk Collins. Nyakwar, nataka ukae ukijua.
So umesema
Leo hii kuna kesho.
Jennifer huwa anashikwa na customers wake.
Sikiza Collins. Naomba unisikize. So nataka tuongee na Jennifer na Nyakwar. Sana sana Nyakwar, juu ndiye alisema nilikuwa kwa choo. That was so disrespectful.
Aveta?
Naomba tu niongee Collins. No, acha nikwambie kitu Fei. Mbele ya Mungu, mbele ya Mungu.
Aveta. Uko yogurt.
Fei table turn. Hizo table zo turn, kumbuka naye kuna Mungu. Nyakwar, nataka leo ukijua, ukichukia Faith and Peters, Mungu hatakosa kubariki Faith and Peters juu yako. Ukichukia Cindy, Mungu hatakosa kubariki Nyakwar na Cindy. Look at the two. Mbele ya Mungu hatamchukie Cindy, hata Cindy akuwe ni wa nini. She's doing better than Nyakwar by far. What does that mean? That God blesses whoever he wants.
Can you explain to me? Can you explain to me? I am sorry. Can you explain to me under what circumstances is Cindy doing better than Nyakwar?
And she's doing better than Nyakwar. We are all TikTok beggars.
How?
Ebu underline mahali Collins.
No, Melanie, can you explain to me under what circumstance?
Yeah, that is what I'm explaining. We are all TikTok beggars. Hata we Kolo, you are a TikTok beggar. We all beg for a living. Are we okay up to that point?
Yeah, okay.
And it's evident. Cindy has the grace.
No, Mera, haunijibu, haujanijibu. How is Cindy doing fine than Nyakwar?
Cindy is doing way better. Cindy is doing way better.
How?
But she's doing way better. Cindy amejengea mama yake.
How?
Cindy amejengea mama yake, amemtoa aibu. Na she was a mere. She's doing well.
Kunywa nani anapea mtoto yogurt?
Ah, Malkia, tulikuwa tunaiba na wewe. Hata wewe pia nimekuona. Wezi. We are all these on this TikTok. Hata kama ni loan, mbona wasichukue? Let me tell you guys, for you to take a loan inamaanisha bank inaamini unaweza lipa hiyo loan. Let me tell you, ndio loan ikwambie Faith naweza kupatia, nimekupea loan limit yangu. I think yangu ni 3.2 or 3 something. That means you've been transacting. Loans as hata credit card, for you to be given a credit card in the US or abroad, that means you've been transacting.
3.2 what? 3.2 what?
3.2 shillings. 3 cents, 3 bob, 3 bob. So anyway, ai, hakuna mwenzangu hata shida, hakuna.
Kunywa?
Akolo, mimi nataka kwenda.
Wacha wewe cheze.
Nataka kwenda kidogo niangalie biashara zangu za wenyewe.
Unataka kiboko?
Niangalie biashara za wenyewe.
Ni nini hawi? What do you want? Unataka kutoa hii? Acha. Wait son, wait, come come.
What do you want to do? Nyama. Ai, Nyakwar will not, my dear. Uongo wako. TikTok ikifungwa, mtake msitake, Faith and Peters naenda kwetu kulisha ng'ombe. Saa hizi TikTok ikifungwa, people will die from depression. Mungu ndio huyo. TikTok ikifungwa, hapo ndio mtajua kwamba baraka za Mungu hazipitiangi kwa wanadamu ndio zifikie mtu. Hapo ndio mnajua njia ya kwenda mbinguni ipitie kwa kina Nyakwar.
What is this?
I kid you not. Take that to the bank. One thing I've learned, na nataka kuongea, Mungu anabariki mwenye anataka na anabarikingi watu mbele ya maadui zako. And God is forever faithful whether you like it or you don't. Mungu akataangi kubariki mtu juu mnamchukia. Mungu anabariki mwenye anataka na wakati wake. Thank you.
Haya, sasa hiyo kelele yote kuna watu ulifaa ubaie unga ama tukuunfollow sisi wote juu sisi we now here we do what we want.
Whichever they can unfollow, they can follow. Nipandishie wenye utapandisha, nibaie unga.
Ulisema unataka kubaia watu unga, so wale na wapandisha wangapi?
Nipandishie. Nipandishie wenye amenifollow, hata nikuoneshe.
Son, what do you want?
Hata nikusomee. Kuna mwenye anaitwa sijui Masi, Raha, pandisha anyone.
What do you want?
Bring them random.
What do you want, son? Guys, poleni, mimi ni mzazi, sawa? Yeah.
Kwani Kolo niuliza swali?
Mimi ni ule
Kolo.
sina stock ya mapenzi. Hey.
Kolo, kwani nauliza aje? Kwani uko na mtoto peke yako?
Eh.
Neo mimi chumalo. Mimi ni mwanaume kama wewe ukilia mimi nitafanya? Ha? Amuka bwana, unaanguka ukiamkanga ukiamka.
Mpeleke Kayole, mpeleke Kayole ama
Heri wewe ulizana nini mchinese. Heri wewe. Daddy, what do you want me to do? Sielewi. What do you want me to do? Nitoe hii kitu.
Koloni yake moderator basi polepole for just this live nikupandishie watu.
2000. Kuweka moderator kwa live inakuwa 2000. Hiyo nayo ni kila mtu anajua. Kama si 2000 kana moderator yako ya takataka. 2000 for you to be moderator here. Hiyo ni constant.
Achana nayo.
Hiyo watu wote wana.
Kwani na moderate kwenda mbinguni, achana nayo.
Sisi hatuogopi.
Nipandishie watu wenye nataka.
Sisi tunashukishanga mpaka level 40 venye sasa unameshukishwa hivyo. Hapa tunashukishanga mpaka level 40. Hey, wewe unajua huku ni wapi nakuja kuleta kelele ya kuma mbili? Wewe hapa tunashukishanga mpaka level 50. Unajua huku ni wapi kweli? Sela, le, hauna habari? Hebu ulizia huko nje kwanza ndio ukuje hapa na kielele. Huku tunashukishanga mpaka wenye platform. Anyway, acha nimrudishe a support watu. Hapo kwa kusupport watu ndio namrudishia. Yeah, kikosa pia cha charazu. Umejua nimesikia venye ameongea. Nimesikia venye Kwara ameongea na Jennifer. So, wacha nimlete. Kuna comment nataka kuwapinia hapo. This is the best comment in this live. This is the best comment in the, oh my God. Nataka kiweke ikuwe visible kwanza. There's a comment I want to pin here. This is the best comment so far tangu nianze live. Ah, bana hawa. Sasa comment huyu mtu. Ah. Pin this comment. Sasa live ina hang. Oi. Nani kuna mtu anaitwa Emirates maskini anasema uzuri tunajua matajiri vile ukaa. Nyinyi pigeni kelele tu. I wanted to pin that comment. Ya mwisho baba. Eat.
Ya mwisho hawi.
Jana. Pia ameshiba sasa. Leta tissue, leta nini? Serviette. Howie, can you close this thing very fast? What the fuck are you doing? Huh? Why are you opening this thing times 4? Good boy. Aya, sasa mpikie matoke. Aya, nimerudi. TikTok inaweza tumika kama choo za municipal manzejo. Lakini wamesema they are chasing poverty. So they are chasing poverty. They are chasing poverty. Sasa sawa. Tunataka onga. Faith mwenyewe yako wapi? Huh? Pesa kidogo kelele mingi. TikTok pia itanistua. Pesa kidogo kelele mingi ma. Guys, hebu mtumie Lenda Kitchen kwa live goal tafadhali. Nani kuna live kitchen? Ha? Kwani hii ni live gani? Nani kwa live nini? Live the kitchen kwa live goal? Kwa leo nipandishe ni tusi Faith Peter hapana. Yaani tusi watu wengi kwa kijiji. Mimi sitaki laana za Wakamba.
Back.
Naomba mnitapie mshare the live. Wenye mko kwa guest mnataka nini? Mwacheke kuja kwa guest yangu mkija kutuma tuma guest. Shukeni hapa mshukishe. Guok. Kuja kwa live yangu mnakuja kunini? Kutuma tuma guest. Kutuma tuma guest na hakuna kitu mnakuja kuniambia. Kuna opinion yote mnakuja kutoa au mnakuja tu kukaa mwanze kuniomba unga? Nini watumanisha kwa guest yangu? Aya, so guys, story ya Faith Peter, story ya Faith Peter na Nyakwar is so annoying. Na mimi by the way nimekasirika na Nyakwar, I'm not happy because hata Nyakwar ukimwambia hawezi sikia. Na huyu naye ni nani mnashare live mna? Why do you people sharing my life? Who do you try to share the life with? Yeah, ati oh, sikia, wacheni msikie.
My dear. Ai, ati mimi nitoke Dhome niende nikanyongea kwa choo. Guys, nimeinvest kwa vitu za kunyonga. Eh? So Nyakwar, nimezaa na neurosurgeon, umezaa na dereva wa pickup. Sina mwenye ulikuwa unapatia kazi ile siku tulikosana. Ya
Umesikia? Anaambia Nyakwar amezaa na mtu wa pick up. Huyu Faith Peter anaambia Nyakwar amezaa na mtu wa pick up. Naomba msikize huyu Faith Peter amezaa na nani? Faith Peter anajitanga single mother. I'm a single mother. When somebody akifungua kamera aseme ni single mother, that means yeye uwaga ndiye anajilipia bill ya watoto wa shule, school fees and everything. I'm just trying kuuliza wanawake wa kushow off na mmejenga mabangalo na mkikuwa mnajenga magorofa mtasema nini? Hata mabangalo zenyewe bado hamjajenga. I'm just concerned kuonesha nyinyi wanawake wenye hamna akili, wenye muna maisha, hivi ndio mtakujaga kudharauliwa kama matakataka. Tusikie. Naomba msikie Faith Peter amezaa na nani? Na Faith Peter anajitanga single mother. Guys, hebu mtu aniambie pa what is meaning of single mother? Mimi najuanga single mother ni ule mtu mwenyewe. I'm a single mother of two. I raise my own kids. Anyways, anywho's. Okay. Wacha tusikie amezaa na nani.
Geoffrey. Unakumbuka? My dear. Ai, ati mimi nitoke Dhome niende nikanyongea kwa choo. Guys, nimeinvest kwa vitu za kunyonga. Eh?
Mnitapie.
So Nyakwar, nimezaa na neurosurgeon, umezaa na dereva wa pickup. Si ndio mwenye ulikuwa unapatia kazi ile siku tulikosana ya Geoffrey. Unakumbuka? Tukiibia Geoffrey na wewe. Me and you we stole for Geoffrey. Na ukaenda ukanigeuzia kwa akina Geoffrey.
Waliiba.
Ndio nikae mbaya na tuliiba na wewe.
Nyakwar na Faith Peter waliiba.
Wewe ndio ulikuwa umetumia pesa na wewe ndio ulikuwa unatugawia pesa thief mwizi.
Kumbe ni wezi.
Tulikuwa tunaiba na wewe, ulitugawia pesa sisi. Mimi, wewe na Ndegwa. Kataa Nyakwar. Kataa na tuliiba na wewe.
Umesikia? Umesikia? Walifanya nini? Waliiba. Waliibia Geoffrey. Faith Peter ndiye amesema. Huyu amesema amezaa na nini? Just Surgeon. Amesema nyinyi nayo yenye mmezaa na makondakta hamwezi comment. Anyway, anywho.
My dear. Ai, ati mimi nitoke Dhome niende nikanyongea kwa choo. Guys, nimeinvest kwa vitu za kunyonga. Eh?
Guys, you're not tapping for me. I'm jantumia at me. Alafu me, imagine me, I hate being with people who they don't use their brain, eh?
So Nyakwar,
People who they want to tell them ku gift. Hivyo ndio hamwezi toka kwa maisha umaskini. Learn how to hurt me. Hurt me. Unajifingilia, huwezi toa shilingi. Hii ndio maisha yenye Faith na watusi, maisha ya matakataka. Ndio hiyo. Kwani ni kesho?
Anyways, tusikie. Sikieni hapa. Sikieni hapa. Mna hurt me hivyo. Mnakosa kuni hurt me hizo maisha umatakataka, mimi niwakumbusha ati mnitumie hurt me. Kitu yenye mnajua tu lazima mnitumie. Aya, sikizeni hapa, naomba mnisikize na mnisikize vizuri na mnisikize kwa makini. Usipojipanga utakuja kudharauliwa. Faith Peter ametoka kwa familia ya kitajiri. Faith Peter amesema kwao hakuna nyumba ya matope. Huyo ni Faith Peter. Mimi siyuko against Faith Peter. Guys, I'm judging according to the talk. I'm judging according to the talk. Faith Peter ni rafiki yangu. But sasa Faith Peter amesema hatoki. Guys, I think mlisikia. I have all recordings. Kwao kwote wako na nyumba ya permanent, they have house for permanent houses. Hiyo ndio msemo wake amesema. Guys, hapa ni kwa kina nani?
If you can't cook, don't accept an engagement ring. Learn how to cook first before you bring out your finger. Use your finger to cook before you stretch it out. If you cannot cook, keep your finger. When you hear a young girl say, my best meal is in the
Mimi sijasema Faith Peter ni maskini. But when I see this
Can't cook, don't accept an engagement ring. Learn how to cook first before you bring out your finger.
kwa jirani, okay, kwa jirani it's okay. Yeah, it's okay. Si hapa ni kwao, hizi ni mang'ombe.
Mama ng'ombe sisi anara.
Walaikum salam, kweli hao ni matajiri, yeah.
Sianara So hi guys, habari zenyu. So nimeona jana nilikuwa na watu almost 1000. Na machai zilichukuliwa. Also, I want to clear the air. Faith and Peters, did you block Jennifer yesterday? Did you block Nyakwar yesterday? And the reason is today in the morning nimeamka nikaambiwa nilikuwa nimefunguliwa chai. Boskana.
She's rich. Yeah. Faith Peter, she's rich. Yes, she is. Acha nikuje kwa huyu Nyakwar. Huyu Nyakwar ameambiwa nyumba yake inakaa kama mochari hapo juu. This Nyakwar, mi nimeongea na Nyakwar kwa simu. Mishi, nimeongea na Nyakwar kwa simu. This woman ako na mdomo tu anaongea, but the property that this woman she's having, I cannot explain. She's smart. Mmeona Nyakwar akitusi Faith Peter, hey, niko na hivi. No. Ananyamaza cause anajua penye ametoka na kenye anataka. So Nyakwar, my advice to you, enda ongea na level yako, wachana na Faith Peter, si level yako. Nyakwar, mtu akikwambia we ni maskini, wachana na yeye. Why do you want to compete with rich people? Why? Sana. Hey.
Tunanyongesha the same na nitanyongesha mpaka babako. Bora kuja na title deed. Kama kuna kitu unaweza niambia. Bora kuja na pesa. Jennifer Malaya tunapiga the same. Kunyongesha ni the same. Advantage mimi niko na stock hauna. Heri hata upate Hauna hata maji. Nini unaniambia wewe? Nani kinyo
Na Nyakwar amekaa pale amemute, anatusiwa na Faith Peter ati malaya amejiuza. Nyakwar, why do you always want to disrespect yourself? Nyakwar, stop giving people views. So Faith Peter wameagree au ni malaya anyways.
wa Chinedu? Walk. Walitusi wazazi wangu Jacinta. Unatusi mzazi na tusi wako, unatusi mtoto unatusi wako. Tunasonga nalo. Kwani ni kesho? Ni watu wa mama amenishinda alama.
Hey, mimi nimekula universe mingi, nimeweka magame napata 1 million, nikaka nao business sikuma.
Nyakwar, Nyakwar. Heri wewe umekula universes ukaweka biashara. Mimi nilifungua biashara yangu bila kujua TikTok. So let's respect.
Lakini mimi nimefungua
Venye mtu anapata pesa zake Nyakwar iheshimiwe. Kama wewe ni malaya wa Kayole, kaa Kayole. Mimi ni malaya wa Kayole.
comment section watakwambia Nyakwar amefungua club na tafta.
Ah, sisi shosho. Ajuza, tuna tap tap sisi wote. Wewe unanyongesha wazee, mimi nanyongesha wazee.
Majuza ya kuma ya mama yako, kuma mkebe malaya takataka mbwa mjinga mkamba mu useless.
Ajuza.
Takataka malaya umbwa kasisi lokuwa takataka malaya fermeru.
Wewe bila wewe.
Olutu takataka huyu takataka umbwa.
Hakuna kitu unaweza niambia shosho ajuza.
Usiniambie nimefanya malaya na ngapata takataka umbwa kwa fermeru umbwa kwa fermeru.
Ajuza mbwa. Ulikuwa unanyongesha.
Olutu baru pier maru ndaj maru fermeru umbwa kwa olutu baru.
Hakuna kitu unaweza niambia.
Fermeru olutu baru fermeru.
Unyongesha mzee tupatupa. Ukafungua biashara juu ya rent.
Unaniambia fermeru olutu baru umbwa kwa olutu baru malaya fermeru.
Ukaenda kwa wachawi.
Fermeru.
Kama usiniambie chochote malaya Kayole unazaa na watu wa pick up guok Olundi Meru.
Alafu Nyakwar anacheka. Nyakwar anacheka.
Lakini Nyakwar, naomba unisikize.
I wish ningepata Nyakwar niongee na yeye.
Nyakwar, naomba unisikize. Umefanya umalaya umekusaidia.
Ongea, ongea. Ongea na kusikiza, ongea.
Saidia Jennifer. Saidia Jennifer apige umalaya ongeze stock. Hada stock. Ukweli ni kwamba hada stock.
Yangu ni siwezi weka umalaya juu nishapata ticket.
Umalaya wako, umalaya wako tunaona kazi yake. Kolo, kusema kweli mbele ya Mungu.
Na wewe fanya hivi, na wewe pia.
Hata ukiendanga kwa Nyakwar. Nikwambie mara ya mwisho.
Unakaa kama unakaa kunuka kama nguruwe kwa hiyo nini.
Mimi hata nikuwarn sasa. Let me warn you officially.
Kaoge kwanza ndio ukuje uniaddress.
Mama Sita, I can address this issue bila any feelings. Faith Peter ni tajiri. Nyakwar ni tajiri. Comment section, can you tell me? Hebu mniambie kati ya Nyakwar na Faith Peter nani ako na pesa? Acha nipandishe buli ndiye ataniambia. Kati ya watu wawili nani ako na pesa? Muli. Muli hawezi kuja juu alikuwa na
Amenipandisha mimi. Amelala, I think so.
Muli. Watu wenye wanasema Faith Peter ako na pesa, tumeni guest tafadhali. Baba Sita kaa hapo kama jaji. Pandeni mniambie, your opinion matters. DCIO usilete hard feelings hapa jamani, be calm. Wewe na wewe umezaa tu juzi uko na mapacha unataka kujingisha kwa hii maneno, hebu shuka wewe Puri. Kaa hapo chini tuangalie venye tutakutafutia mfanyikazi mwingine ashike mtoto mwingine.
Ralph mambo.
Poa.
Ralph. Ralph.
Unajua Maxi, nataka opinion tafadhali. Watu wa Faith Peter wapande juu, Nyakwar wapande juu.
Okay.
Ehe.
Opinion yangu ni mi naona Nyakwar ndiye ana pesa. Huyo mwingine anapiga kelele tu. Nyakwar asemi, ajionyeshi. Nyakwar ako na do. Kwa maoni yangu, huyo mwingine ni kelele tu.
Okay.
Gigi,
Yes. Yes.
hata mimi maoni yangu nasema the same thing, eh? Huwezi kuwa na kelele, wenye pesa hawapigi kelele, waelewa? Achana na Faith apige kelele, Nyakwaru atanyamaza.
Wenye pesa wakwangi na time ya kupiga kelele showing off venye vitu ambayo hawana. Atakuja na anaita mpaka watu hii ati babako anafanya kazi gani, wakati unasema kwamba babake muliachana na yeye kitambo. That is showing off. You get?
Mhm.
So hizo ni kelele za chura bana.
Mungu kabisa. Dadangu ujue, dadangu Aisha, mizigo zimefika, ulikuwa umeniambia utani support.
Gigi,
So thank you so much. Ehe. Haya watu, hakuna mwenye mpande wa Faith Peter.
Amini salamu tu Gigi napita, hata sijui ni nini mnaongea hapo, na salamu
Gigi,
Pachi, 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 tuko hapa tuko kwa vita ya matajiri.
tu.
I have
Not supporting her.
Matajiri hawagombani,
We are not supporting her kabisa. We are not.
Gigi,
Ehe.
matajiri hawagombani.
Gigi, acha niongee nishuke, acha niongee nishuke.
Haya, ongea mama.
Kelele, hata pesa haiongeangi iseme niko hapa.
Si feel poa but acha niongee juu Faith Peter ameniudhi sana.
Hakuna sifa.
Ehe.
Kukuwa na nyumba, kukuwa na place iko na lift si achievement. Kuishi nyumba iko na tiles si achievement. Yeye anabweka anasema yeye amezaa na neurosurgeon.
Faith Peter amesema anaishi penye iko lift.
Yeah. Yeye anabweka anasema amezaa,
Lakini si ona kizuri, hiyo nyumba iko na lift ni yake, si ya kurent. That's the good thing. Ako na pesa ehe. Endelea.
akihama Gigi atahama na lift.
Si ni nyumba yake.
Gigi ni nyumba yake na mamake na mamake
Keaje Gigi, na ulimuuliza vizuri nikiwa hapo, ukamuuliza Gigi,
Nyumba ni yake.
na mamake.
ulimuuliza nyumba ni yake, akasema aje? Alisema aje? Nyumba si yake.
Niwaambie guys, juu mi najua na hawa watu wawili eh.
Wewe na usilete ona, usilete hard feelings ukiongea.
Nimeenda mpaka
Najua wewe na Faith Peter.
hapana, si hard feelings.
Sure you.
Mi najua Faith na najua Nyakwar.
Unajua, nisikize kwanza DCIO. Nisikize DCIO, sitaki mtu mwenye anatumia. Tuna analyze. We don't have to use hiyo anga cause hii story imeniudhi. Imagine mimi nikitaka kuongelea Nyako na Sidi ni kama ameniroga mdomo inawatoka juu chai yao imekuwa ya leo. So imebidi niongelee hii. Anyway, usituongelee.
I know these people personally. Faith ana nyumba hiyo, ana rent, ni nyumba ya kurent. Nyakwar pia ana rent, sawa? So these people,
Nyakwara hajasema yeye ni tajiri.
oh yeah, so I was trying to tell you. So mtu mwenye ako na pesa hapa tukianalyze ni Nyakwar. Faith bado anajaribu kusurvive hata kama anaishi kwa nyumba sijui ya pesa ngapi, anaweza kuwa anaishi kwa nyumba ya pesa mingi, lakini she's struggling, anategemea TikTok kulipa. But Nyakwar amejijenga, ako na biashara zake, ako na gari yake. Faith hana gari, namjua Faith vizuri sana. So ushaiona anyway, wacha nisiongee. So mimi naweza sema Nyakwar ako sawa, Nyakwar ako sawa by far.
Hata hapa Kayole kuna nyumba za lift. Hata hapa Kayole kuna nyumba za lift. Hapo Sosian si ni Kayole. Niko Masonko lakini ni Kayole.
Gigi, acha nikuchekeshe. Kuna kitu inanisinya na huyo msichana, ni kama akienda akikuja kwa duka yako anakuja kuchunguza venye duka yako inakaa. Kwanza anaambia Jennifer, unanga store, unanga maji, kwa lika store yako hata una maji. Yaani ni competition, anataka kushindana na kina Nyakwar na haezi fika hapo.
Try kufit in kwa hii nanio, hii friendship ya Nyakwar na Jenny. Venye wamejijenga.
Kama umesikia Florence,
You understand?
Kwani ni lazima?
kama umesikia Lawrence, kama umesikia venye Jennifer amesema alimtumia message ati achane na Nyakwar akuwe rafiki ya Nyakwar. Hiyo ni akuwe rafiki ya Jennifer. Hiyo ni ujinga gani? Jennifer atenge Nyakwar akuwe beshte ya Jennifer. Yaani mpaka ananunua friendship. Alafu ingine
Mm-mm.
Mm.
imenisinya kuzaa na neurosurgeon si achievement. Hata maybe ni bwana ya wenyewe.
Alafu kuna tofauti ya kulipiwa rent na kujilipia. So mi natambua Nyakwar jo.
DCO, hebu kidogo nikuulize.
Nyakwar anajilipia bills, Faith analipiwa.
Alafu kitu ingine amenisinya kusema Nyakwar anazaa na watu wa tuktuk, sijui watu wa nini.
Pick up.
Hapo ameniboo na watu wa pick up. Anajigamba na hana kitu. Ukiangalia sitting room, nyumba ni one bedroom, mattress zimetandikwa chini na anasema amefanya achievement. Achievement gani? Si ametufanyia house tour.
Oh, karibu nikuulize uliona wapi mattress?
House tour na mamattress watoto wameangusha,
Amefanya house tour. Sawa.
mattress watoto wameziangusha kwa sitting room.
Si nyumba ya Nyakwar wamesema ni mochari.
Ai, hapana.
Ngojeni kidogo niwaulize.
E, nyumba ya Nyakwar amesema ni mochari yake jiko na tiles ni achievement.
Na mkae mkijua Faith Peter yuko hapa.
Kwani akiwapa ni shida vizuri
Gigi haina shida, wacha akue hapa juu, tunamwambia ukweli Gigi.
No. Let me say something.
Hatuogopi, tunamwambia
Tunamwambia ukweli.
Akiwa hapa kuna shida Gigi,
mpandishe tumwambie.
Let me say something.
tunasema vitu za ukweli.
Hakuna, let me say something. Nyakwar na Faith Peter wote ni wanafiki. Niulizeni kwa nini?
Kwa nini?
Nyakwar kwa akili zake zenye ako nazo. Tell me why amke aende kwa Kolo. Kolo, unajua by the way Wajaluo mnakuanga wajinga, si all of them, few.
Ah ah, si wote.
Nimesema by the way Wajaluo wanakuanga wajinga but not all of them.
Okay.
Mtu anaamua jisacrifice kupiga kelele za kijinga kijinga kutrend involving the kids kwa vitu za kijinga na hakuna kenye itamsaidia. Nyakwar kilichomfanya, Nyakwar anajua vizuri Kolo ni mtu wa chai. Kolo anapenda chai. Kolo ameco-host Faith Peter. Kolo akamsha kesi ya yenye ili happen yesterday. Nyakwar akaingia pale kwa Kolo na anacheka tu akiwa anatusiwa na Faith Peter. Nyakwar, unajikosea heshima. Mimi Gigidula ndio nakuambia unajikosea heshima. Faith Peter amekutusi kuanzia since yesterday mpaka amekutusi almost a day, na pia leo amekuamkia. Ungekuwa wewe ni mwerevu, ungekaa mbali na yeye na ufocus na vitu zako. Ndio maana anasema wote ni wajinga. Nyakwar anataka hii attention, but mimi attention yenye wanatusi mtoto wangu. Mimi jana nani ameniona nikipanda kwa Faith Peter, nikamwambia Faith Peter, najua wewe ni tajiri. Mimi sijui kama Faith Peter ni tajiri. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mimi mtu akisema ni tajiri, nakubali yeye ni tajiri.
I was there.
Maana mimi sina right ya kusema mtu ni maskini. Maskini. Nikapanda pale juu nikamwambia Faith Peter, yenyewe ni tajiri.
Hapo.
But usidharau watu wenye wanaishi Kayole na huko Kibera. Kenye unasema kwa mdomo wako inaweza kakuapenia. Cause wacha nikuambie, Mungu anaweza kakurudisha chini, na Mungu kurudisha chini haichukui muda.
True.
Mnaweza angalia from Nyako. Mungu alirudisha Nyako chini. Nyako alikuwa anachukuanga chapati zile za Waturuki, anazikula hizo kebab, mnazijua, akimaliza anapanguzia mdomo anazirusha pale. God was watching everything. And that's the reason God will punish one by even me. Maneno zangu zinaongeanga cheni, niwaambie kuanzia leo pachu mjue mama sita. Before niende nilale, naombanga Mungu kama nimesamea mtu wote, kama nimekosea mtu yoyote, nimeongea vitu juu ya hasira, juu ya nini, nisamee before nilale.
Akusamee.
Maana hapa TikTok hasira na pressure nyiko hapa inafanyanga mtu anaongea vitu zenye hazifai. Wangapi jana mmeniona nikiongelesha Faith Peter? Mimi nilijua Faith Peter hapo ni kwake. Nikamwambia, he, na hii pressure yote mnapiga mmerent ama ni makwenyu? Akaniambia ni rent. Mimi nikajua ni jokes. Mwenyewe akasema nika leo tunapigia kwa nyumba yenyewe, nikarushwa chini kwa mchawi.
Karushwa chini.
But she's my friend. Ni rafiki yangu, but sikusikia vibaya. Nikasema kumbe Faith Peter, hiyo 2 hours everything wanagonga mlango. This is my toilet, naenda kukunywa, this is my room, this is my what. Mimi najua ni kwa, mimi najua ni bosi bosi.
Kwa wenyewe.
Kora yangu nikasema Nyakwar, hawa mama wakifukuzwa venye nilisikia hivyo. So me I won't judge anyone from that. Little bit story guys, msikize hapa watu 394 mkinitapia, mkishare the live, mkitumia heart me. I used to have bar. Mkiniuliza sasa Gigi ni prove poch pachu, niko na proofs. Nilibaki na crate za bia na viketi za plastics na meza, nilikuanga na bar. But the moment mamangu alianza kugonjeka cancer, hakuna mtu angeenda pale kufocus kwa ati anauza. Tulikuwa tuna focus na ilikuwa siku ya COVID. Who is gonna stay with her in a hospital? We use a lot of money, me and my family, to buy somebody kutupelekea huko before tumfikie. We lose everything. I used to have a very big boutique than that one. I lost it.
Wacha nikuambie, God can bring you up, na Mungu akikukasirisha akurudishe chini, you'll regret.
Mm-hmm.
Kenya utabaki kutuambia nilikuanga na gari, nilikuanga na, that's what you remain to us.
Nyumba ya lift.
Na kenye ilinifanya nikienda kwa Faith Peter, acheni niwaambie wanawake wenzangu, the way alikuwa na, unaona mimi kuambia Nyakwar Janeko, my kids are in international what what, it was just a joke because me na Nyakwar we are friends.
Mm.
But the truth, yes, they're in international.
Mm-hmm.
It's none of your business my kid to be in international school.
Mm-hmm.
Wakiwa wanaongelea language ama nini, it's none of your business. But provoking other kids, ati watoto wako wanasoma Kayole, watoto wa Kayole wajalala mpaka sai, that was so ilini hurt.
Mm. Yeah, that's wrong. Wrong.
Na nika feel like, let me tell Faith Peter, this is the same Faith Peter anajita tajiri, the same Faith Peter uwaga anaweka namba. Faith Peter, you buy people unga. Faith Peter, one of my moderator atatestify hapa, chair lady, she was having problem. I give chair lady 60,000 Kenyan shillings. Faith Peter, mimi naonanga akinunulia watu unga ya 200, 100, God akubless. Yes, it's true. Giving little, Mungu ataku.
Na atumiangi pesa yake Gigi, atumiangi pesa yake kutoa unga, anategemea nini watu.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. The same Faith Peter akienda kufanya fundraising na nini na nini kusaidia watu, anaulizanga watu wamsaidie. Faith Peter, you are not rich. Rich people, they don't talk. Rich people, okay, you are rich, but that is not how rich people they behave. Si atunajaribu kumdisrespect. Even Nyakwar masikini wa Kayole, sijasikia akisema niko na baa kama venye anasema. Nyakwar anajua umaskini yake penye imemtoa, and that's the reason unaona anakuwa brand ambassador wa kufanyia watu makazi ili apate ile kidogo, kwa sababu anajua penye anatoka. Poch, Apachu, Mama Sita and everybody kwa guest, money will never be enough. People, they are working hard to get money.
True.
Money will never be enough. People, we are working day and night to look for money. Kama Faith Peter, wewe ni tajiri, wacha kudharau wengine. The same God mwenye alikupea is the same God anaweza pea mtu yoyote. Joy Joy, mute please. Now, kwa hii story ya Nyakwar na Faith Peter, learn something. Joy Joy, mute. Joy Joy, mute, uko na echo. Kwa hii story ya Faith Peter, if you don't learn anything, you gonna suffer. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Mimi Faith Peter hizi nikanyaga, anaweza kunikanyaga aje? How? She cannot kanyaga me. Amenunua nguo kwangu, amenisupport, yes. She never gave me money for free. Because me also myself, I don't like to eat money for free. But me telling you the truth like a friend does not mean that najaribu kukua side ya Nyakwar. Faith Peter, unaweza amka asubuhi upate duka yako imeungua. Shit happen. Unaweza amka asubuhi upate hata biashara yako imetolewa. Faith Peter, hapa kila mtu ni ombaomba. Mimi naomba watu wanunue nguo zangu. We unaomba watu wakupee pesa, upe watu unga, unaomba mtu aku... Faith Peter, Pachu, mimi I lost my mom because my mom is a Muslim, we are Muslim. Hatuhitaji hizo sijui story na nini na nini, tulimzika immediately. Me, when I have problem here, my family must be response for me.
Mm.
That's the reason why I always
Alafu utapanguza hapa. Namweka na.
that's the reason why I always save my money, not to come and embarrass myself. Faith Peter, let me remind you, there's something that is gonna hurt you most.
Mm-hmm.
That ulifungua live kuomba watu wakufanyie fundraising ya kwenda kusalimia shosho yako. And here you are calling yourself rich.
Mm.
No. No, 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 no. Onyego TV, plan yetu haikuwork, go and check it. Kama tunaweza renew. Mmepata point yangu? Kuzaa kwanza, for example, mimi naambianga watu choose the father of your kid wisely.
Mtu anaweza kuwa aliingia kwa mahusiano mapema akazaa by mistake na akazaa na mtu ambaye hana hela, but usijaribu tena kufanya mistake, but saying umezaa sijui na mtu mgani alafu mwingine amezaa na watu. Faith Peter, that's not right. I remember few years ago, or it was last year or this year, I don't know which month exactly, you said you're single mother. Can somebody tell me about single mother? If somebody akikuja kwa kamera anasema single mother, that means the father of your kid is not providing anything for your child. You're the one you're taking responsibility. Sasa hii ukituambia venye bwana yako anafanya sijui kazi fulani and you're the one paying the school fees and each and everything, it does not make sense, Faith Peter. Faith Peter, you're my friend, but kiburi yako iko juu na kiburi yako ni ya wamaskini. That's what I can say. There is a day tulikuwa pale tulikuwa kwa Nyakwar. Mama Sita, I think mnanisikiza na Florence.
Gigi.
I think mnanisikiza. I don't forget that.
Takusikia, takusikia.
Faith Peter, kuna msichana alikuja akiomba kusaidiwa alipwe nyumba. Kumbe huyu msichana ako na pesa. So Kola akakuja akasema huyu msichana namjua, huyu msichana anaitwa Brilliant ama sijui nani. Mimi nikakuja Brilliant, wakati ulikuwa na pesa mbona hukusave? Mimi nilikuwa namdunga reality. This is the reason why you need to save your money in case anything inaweza tokea, you never know. Faith Peter alipanda juu akaongea trash. Huyo msichana akasema nilikuwa nataka kujaribu nione kama niko na marafiki wazuri. Whereby sometimes it's good to test your friend to see if they can come through for you. Faith Peter akasema apandishiwe watu wawili awapee 200 200 ya unga. Mi nikasema Faith Peter, sio 200 nataka kupea watu wa unga, ungesaidia huyu. Faith Peter akasema mi siwezi mpea, siwezi mpea, ana deserve it. Then me in my heart I was like, this is what they call brainwash, giving five people things to show off that you have art of giving, giving out is not nice because this person akona shida ya nyumba. Mbona uchukue unga upea hawa unga wenye already wako kwa nyumba, saidia huyu amefungiwa. Baadaye msichana akasema I have my own house blah blah blah. Faith Peter mwenyewe na mdomo yake alisema, mimi si saungu, alisema kwao wamelelewa kwa nyumba ya matope. Wacha nichekeshe. Kwao wamelelewa kwa nyumba ya matope na wanaishi kwa rentals. Then Chinedu akapanda akasema kitu, nikamwambia Chinedu, don't put me in that category because of course I know who I am. This is my fucking house and people they know me. This is one of my store. That's why I call. So hiyo message I think walikuwa wanarifa kwa watu wenye wako na manyumba, the way Faith Peter aliongea. Sipendangi kelele mama sita mimi. I kept quiet. Yesterday nasikia Faith Peter anasema kwao wana nyumba za matope, wako na nyumba permanent. Ulimi sometimes inasaungu. I apologize for that. Coming in. I've locked myself. Guys, mnapata point yangu. Come in, mama. Only tip.
Tunaelewa. Shida ni anajiwekea mauongo mingi hadi saa zingine akiingia live anadanganya kudanganya. Alisema anaishi nyumba matope. Sahii anasema
Florence, let me first finish my statement. Nataka kila mtu apate statement ndawapea. Mimi nikinyamaza nita mute, ndanyamaza, sitaongea, nitaacha muongee. Akasema kuna vile aliongea pale, huyo msichana wakaanza kuatakaniana na Cindy. Huyo msichana akasema me I'm building my house. Faith Peter akasema kama mnajenga tufanye nini? So mi nikaona hii ni wivu na ni vitu zinaenda kuwa mbaya. Aya, jana Faith Peter amesema kwao ni matajiri. Nani anajua what is meaning of 10,000 acres? Excuse me. Do you know what is 10,000 acres, Mama Sita? Do you know what is 10,000?
Hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa, hata mtu hawezi hata tushikanishe.
10,000 acres ni mali kubwa sana.
I'm like, yo, your papa is Uhuru or what the heck? You know, there's some lies here.
What the heck?
People, they just sell to you guys and you believe it.
Ati nani alikuwa na 10,000 acres?
She said, when Kigonganishi. Sisi 254 kwanza ule mkubwa. Kwanza ule mkubwa. Kingo, kwanza wauane, nataka wauane. 10,000. Faith Peter alisema kwa wako na 10,000.
Kwani baba yake ni Ruto?
Nilinyamaza.
Mm.
Nilinyamaza. Nikasema wacha ninyamaze. It's okay. No problem. But alisema yes, alisema. But you guys, for us we have 9 acres. Na washutia kidogo kidogo tu. That's family land. Na washutia kidogo kidogo yenye naweza, ile part part. But nikiamua kuwatembeza hata mtastuka, tutachukua almost like something like maybe 1 hour kuitembea tu hapo, si ndio? Unaona mimi naambianga Lady J, Lady J anasema ako na 200 acres. Naweza amini Lady J ako na 200 acres, yes, because there is a day alituonyesha kidogo. But do you know what is meaning of 10,000 acres? Nyamaza. Faith Peter, you are rich. Sijakataa. But internet isikufanye uongee vitu zenye itakuja kukufanya regret baadaye. And stop comparing yourself. Wenye mlikuwa mnajonga kitambo. Mama sita nakupea sasa mic. Kenye tulikuwa tunajonga kitambo pocho, wenye walikuwa wananijuanga pacho kitambo. Tulikuwa na hiyo competition like I go to my car. Your car cannot be my car. See my car. That was me for a long time. There's one day nilitusi mtu ni maskini. Na brother yangu alikuwa kwa live akasikia. Na hiyo live ilikuwa ya K2 Chimami kina Kinasa long time ago. They made me to apologize. Ndugu yangu aliniambia you need to apologize, wacha kuambia watu wanalala kwa nyumba ya manyasi, mpaka nililia. Akiniambia unajua Mungu anaweza kukugeusha ukose kila kitu.
Kabisa kabisa.
Mimi nimewahi kutest hell. Nimewahi kutest hell mimi. Na sitaongea. Mama sitachukua mic. But Faith Peter ni tajiri, sita withdraw that ni tajiri. Hii maneno ya Faith Peter na Nyakwar musipojifunza. Mimi sahi pochu, I don't give people my money. Mimi na kuangalia kama unakufa kufa tu.
Habari zenyu, habari ya asubuhi.
Chukua mic. Good morning Nyasa. Good morning.
Nzuri.
Assalamu alaikum.
Ya waalaikum salam, my sunshine. Sasa angalieni anachokisema Gigi, mimi na relate. Kwa hiyo ukiona mtu anapiga mdomo sana kuwa ana pesa, nina hii nina ile, huyo wezekana kuwa ni ule msemo wa maskini akipata matako uliambwata. Mwajua huo msemo, maskini akipata matako uliambwata. Umeona eh?
Ya, kwa
Na kuna wale pia maskini wakipata hawako primitive. Manake pia huo mnamtaji huo Faith Peters ionekana ni mtu yuko primitive. Aweza kuwa kweli kabisa si illiterate, lakini yuko primitive. Aweza kuwa amesoma lakini ni mshamba, yani ni limbukeni. Manake amemtaja Gigi huyu mwanamke aitwa Nyakwar. Nyakwar pia si ati amezaliwa na silver spoons, lakini ni mtu mjanja wa akili. Umenifahamu? Mjanja wa akili, yajua kuwa akisema kuna macho ya watu, umenifahamu? Kuna hasad, kuna kijicho, umenifahamu? Kwa hiyo anachokisema yeye kitamramba yeye, lakini huyu mwingine ambaye ni maskini akipata matako ya mbwata, basi ndio hapo unapata kuwa kikimramba hapa mtandaoni cha mramba kweli. Alafu ukisikia mtu ambaye anajikompea, hiyo comparison, sijui una hii, sijui duka yako haina maji, sijui duka, yani watu aina hiyo wanakuaga, yani number one, low self esteem, number two, hawajiamini kwa ufupi, umenifahamu? Wako yani akili zao zinaona lazima wajikompee na mtu ili wajisikie wako poa. Yani akili zao zinaonyesha lazima yani wa bring mtu down ili wajionyeshe wako poa, umenifahamu? Na watu aina hiyo ni watu si yani simjui huo Faith Peters, lakini kulingana na analyst ile ambayo nimesikia hapa ni mtu ambaye ana kiburi cha juu sana eh?
Mwanamke, punguza kiburi, sisi sote tuko humu, dunia ni duara, gurudumu la maisha twalisukuma sote. Umenifahamu? Leo unacho, kesho hauna, kesho kutwa unacho, mtondongo hauna. Umenifahamu? Usidharau watu. Nimesikia hapo matusi ukisema we Nyakwar, we malaya, mwambie wewe umepiga umalaya, malaya mzee, na umeweka vitu stock. Naye Nyakwar, si ujiheshimu. Mtu anakutukana hivyo na uko bado hapo unacheka. Staila gani hiyo? Hiyo ni staila gani Nyakwar? Hata kama ni urafiki, hata kama ni kutafuta followers, hata kama sijui ni mtu akutukana wewe malaya mzee unauza kuma umeweka stock, ambia huyu malaya mwingine, je, nifaa uze kuma eke stock ana hata maji. Hiyo ni staila gani? Heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Jiheshimu na utaheshimiwa pia. Kwa hivyo Nyakwar, maneno yangu kwako ni jiheshimu na utaheshimiwa. Maneno yangu kwa Faith Peters, punguza kiburi kama vile Gigi amesema, manake leo nacho kesho hauna. Hiyo kujifanya fanya unatoa 200 200 afadhali kwa watu watano, toa hiyo 1000 umpe mtu mmoja ambaye anahitaji ako kwa paneli yako kuliko kutoa kiburi simpi ndio onekana unatoa kwa watu wengi. Ni hayo tu.
Mike hakuna mwenye anachukua.
Huyo mrembo ameongea vizuri Gigi, ameongea vizuri sana. Kabla sijazima mic, hebu Ralph, wacha nikusalimie, aki sijakuona siku nyingi sana. I hope uko poa. Judge Ralph, I hope uko poa. Alafu ninazima mic.
Judge Rafa. Judge Raifa anatete, amepanda hapa, amesahau, amelala, alikuwa anapanda kusaidia Faith Peter. Next person.
Gigi, hapo hapo nakuwa mmeongea ukweli juu nakumbuka alikuwa anasema kwa live Mungu alimbariki na wazazi tajiri wako na pesa, si kama wengine wanaishi nyumba ya matope. Ndio unasikianga aliye juu mngoje chini. Wacha tungoje tuone, lakini hii social media inapea watu pressure sana.
Kama mshamba tiles ni nini sasa? Kitu yenye tumezoea kuna niambia mwingine ati nyumba yake iko na tarazo. Tarazo siko tu sawa bado. Tarazo na tiles tofauti iko wapi? Eh?
Alafu hapo pali anasema imagine mpaka alienda kwa liquor store, anaita mpaka baba mwenye anauza nyama next.
Hiyo ni ushamba ya hali ya juu.
Ati hii liquor store ni ya nani? Wewe unajua nani? Najua Fei. Yaani vitu zingine hatufai hata kuwa tunajinini, tuna brag nazo, vitu ziukuja zinaisha, pesa ziuisha.
Kuna watu wako na pesa lakini hutawasikia wakisema ngwe, hata ngwe.
Na acha unaona, wacha tumwambie tu ukweli, si anajifanya alikuwa anasema yeye ni interior designer. Interior designer na nyumbako inakaa hivyo venye tumeona, kusema tu ukweli. Hata afadhali ule mwenye anakaa Kayole ako sawa.
Mwambie watu wanasema Kayole ni mbaya. Kayole si mbaya, tuko na masonko wanaishi Kayole.
Kayole ni smart sana sana.
Sosian, nani anajua Sosian hapa? Sosian si ni Kayole? Hapo nini Shujaa Mall, nini Shujaa Mall?
Mimi najua social.
Shujaa Mall siko Kayole.
Ya mi nakaa Doni next.
Aya, unajua Shujaa Mall?
Yeah.
Shujaa Mall siko Kayole. Hapo nyuma si nini inaitwa nini?
Yeah.
Ni Sosian Estate. Hiyo estate inakaa aje? Kuna wenye wanaishi na ni watu tu wako na pesa, wengine wanafanya kwa government na wanaishi hapo.
Iko sawa.
Sijui kwa nini anasema hivyo. Hata huyu mtu ako na pesa kumshinda mwenye anaishi hapo Sosian. Ako na pesa kumshinda. So nashindwa Kayole iko na shida gani? Eh?
Alafu Gigi za kupea mshene, Nyarawendo ameshazaa. Gigi, nakwambia za kupea mshene, Nyarawendo ameshajifungua mtoto mmoja, na tulikuwa tunaambiwa pia ni mapacha.
Unasemaje?
Ajifungua na tulikuwa tunaambiwa ni mapacha moja.
Watoto wawili ama mmoja? Oh.
Mungu amemsaidia, asante. Sasa hiyo story ya Faith Peter na Nyakwar tukiingilia sana, huyu Nyakwar atarudiana na Faith Peter. Alafu sasa kitu ingine tumalize, nataka niguzie. Jana Nyakwar amesema hawezi kuenda hata akipata bwana ya Chinedu, ni ukweli anakuwa na Jennifer, hawezi kwenda kuambia Chinedu, hawezi mfunjia ndoo. Na according venye Nyakwar alikuwa anaongea, there is something fishy. You guys, you have to know that. Maana Nyakwar amesema tuambie Chinedu asiongee, juu akiongea ina maana Jennifer ana mambo mingi. The next thing ni Telegram.
La, Telegram tena.
Barasheni niwaambie, na nawaambia ukweli, hakuna kitu yoyote yenye mwanamke anaweza kuja kutishia mwanamke mwingine. Confidence yenye Jennifer alikuwa akiongea naye akiambia Chinedu ati utawacha hiyo Afrika na ule atakuacha mkiwa Mexico. Sitaongea mengi, ama business lady. Mnataka nijaribie biashara mimi? Kwani Pacho umeenda bila kuniambia? Yeah, mpaka akasema ati bwana Chinedu alimwambia nyamazie hiyo maneno. Hii udaku imenipata kama sina maji.
Igonganishi yao. Igonganishi yao kabisa. Sababu hiyo ni kuharibu ndoa ya wenyewe.
Tuachane na hiyo story, hiyo nimeongea. Chinedu ameambia Jennifer, kama wewe ni mwanamke ongea. Kama wewe ni mwanamke ongea. Tuachane na hiyo. Mama Sita, unajua anasema usije ukawa mnafiki, ukakuja ukaekea rafiki yako, yani rafiki yako mwenyewe, yani mimi nikafungue chai ati namwekea rafiki yangu. Hapana. Tuachane na hizo story. Na washwa nasikia niongee, lakini at the same time na wewe nitupilie tu au sio? Siwezi. I need to take a flight to go and see my friend. Ongea na wewe, no. Siwezi. Lakini niwaambie kitu moja nyinyi watu wa TikTok. Wangapi unajua sometimes Mama Sita wanasema yani Mama Sita, acha nikuambie mambo ni mengi hapa kwanza. Nikitaka kuongea JB na Diana Rose. Imagine naenda hapo natetea Diana Rose, watu wanauza Gigi. Kwanza lini umeanza kuwa mnafiki tunatetea Diana Rose na nyamaza. Nasema hey, acha ninyamaze. Watu wanasema mimi ni mnafiki. Mimi siwezi kutetea JB. So nikiangalia angalia, wacha nitetee Diana Rose. Yaani mambo chai ni mingi hapa huwezi kunywa na umalize. Aya. Wacha niwaambie before niendelee. Wacha niwaambie before niendelee. It was 2020, wanasemanga 2018, 2017. Watu 367. Listen very carefully and listen good. I used to have Muzungu from USA. Alikuwa anaitwa Ricky. That guy used to give me money. Mama Sita, those days mtu akikupea 100,000 Kenyan shillings, it was a lot of money. Every month napewa hiyo pesa. Mimi nilikuwa niko hiyo Mombasa. Unaona watu wanasema hawa wamekuja Mombasa, Mombasa. Mimi I don't know mtu hapa, I don't najua Diani. Diani na Malindi Watamu huko. So we used to sleep at Rosada Beach.
Wacha niwaambie story. Rafiki yangu naenda namwambia vile nimetumiwa pesa, tunafurahi. Rafiki yangu mpaka namnunulia simu. Rafiki yangu nacheka naye, rafiki yangu alikuwa Mganda. Guys, rafiki yangu alikuja, mimi sikulangi miraa, ngoja nimekaa na wale watu wenye wanakula miraa, alinipiga picha. Mimi ile akupea rafiki simu. Msipo learn from hizi mistakes mnaona hapa TikTok, you guys you gonna suffer. Nilipigwa picha akasema mimi nakulanga miraa. Of course wakasema miraa ni dawa za kulevya. Mimi mwenyewe sijui kula miraa. Ule msichana alini blackmail. Tunaenda club, ananipiga picha video, ana record. Venye tunaongea na hivi nyinyi sahii. Yuko na mzungu, yuko na watoto. Upo. Mimi sijui kukula miraa, sijui kuvuta sigara, sijui kuvuta shisha, sijui kufanya nini, najua kunywa pombe. Lakini mnaona vile niliblackmailiwa. Because you guys, you trust friends so much. Walienda na mzungu, my best friend. Rafiki yangu mmoja alirogwa juu ya mzungu. The time anataka kushika flight aenda meet mzungu wake Dubai, aliroga akarukwa kichwa. Mtu anakuroga ni mtu mwenye anakujua kila kitu. Hey, mzungu wako of course wako hakujanga vacation. Hey, si alikuwa anatembea na mkoro kama mimi, namwambia tell them to invest back home. Nyi mnajua watu, mnawasikia. Sasa niambieni, Mama Sita na kila mtu DCI, kila mtu ako kwa guest. Who is gonna be happy to see Chinedu amelaunch Airbnb yake? Na hiyo yenye amelaunch si ana rent, ni yake, nyumba imenunuliwa hapo na si moja. Naenda kuwa happy. Kila mtu anataka kung'ang'ania mtu ambaye anaweza toa kitu. Wewe unataka kwenda kudate Kolomo, utampea pesa ama King Master, we enda tu. Thank you. Hivyo ndio nataka. Jennifer bado ni mdogo, anajituma, so ana yani like
تعالي من
umepanda ukijua ama umepanda kama ujui mam? You know that you're on guest.
يلا.
Huyo amepanda kama hajui. Umeona? So mimi nikasema mimi siwezi kuni. So mimi nikasema Mama Sita, kwa maisha yangu na nyewe mko hapa, kwa maisha yangu tangu nianze kukua TikTok since 2020 up to now, I've met only two TikTokers in my life. Chinedu, Baba Talisha. Baba Talisha we met for business. Alikuja kuchukua goods zake nilikuwa nimemletea. Chinedu we met, me and Chinedu we are friends. I ordered the phone, nikaenda kuichukua. Then we had to meet because we are too tight like that. I don't meet people anyhow like that. Venye watu wanafikiria. Utakuja kukutana na mtu atakuchota hiyo mchanga yako ya viatu aende azike huko kwa kaburi. Utajikuna kuna miguu. Watu ni wanafiki hapa. Sio hujui kuchoma ubani. Sio hujui kujifungua hizo mapepo zimefungiwa. Sometimes unakaa tu hivi mtu anakuja na kuchukia, unatusiwa tu. Wewe unafikiria unachukiwa bure. Mtu amekuonea jicho mbaya, mtu ameenda kutupia mashetani uchukiwe. Unajua kuchoma hizo vitu. Unajua kuchoma ubani? Watu wanadanganya ogeni na sea salt, ogeni na sea salt. Wacha niwaoneshe leo, niwaoneshe tu kitu moja yenye ukitumia itakutoa hiyo visirani zako zote. I always get them from Nigeria. Na hiyo kitu ukikuwa nayo Mama Sita, yani Mama Sita wewe unaielewa, yani nikiongea mtoto wa Kiislamu unanielewa. Ukiogea hiyo kitu, hata mtu akikuonesha hivi akakwenda kukuvalia hiyo ngozi ya uchawi, haiwezi kakushika. Wewe unajua watu wangapi tumepigana hapa TikTok, tuko na mavita nao, wangapi tumepigana nao?
Wewe unataka kuniambia mimi sijaipelekwa kwa mganga? Wewe unataka kuniambia mimi vile nimekaa hivi mimi sijui natembelewa? Wewe wacha niwaambie, mimi nikiamka asubuhi mama sita, before nikuje hapa, before makoja yangu ya kwanza nimwage chini, hiyo ndo makoja yangu naitumianga first is important things to me. Kuja kuambia watu "Ah, umeanza kuwa mganga, wewe ni mganga. Mmelaaniwa. Wewe hujaijiuliza mbona maisha yako ni ngumu? Cause you have somebody mwenye anakujua, unashare naye story. Unashare naye story yako. Sasa mimi Nyasamia nitakuja nikufanyie vitu vibaya na wakati sikujui. How can I hurt you when I don't know you?
Wezi ni hurt juu ni mwenye kuni hurt ni yule ananijua tu.
Na mtu kama Faith Peter anatuonyesha yeye ni tajiri. Wewe unafikiria Faith Peter ukikaa kwa kamera utuambie you have this, you have this. Do you think other people they are feeling happy for you?
No, hata mimi nimekuwa hapo nimeshangaa.
Wewe ndio unapea watu downfall yako. Show people to motivate people. Wewe unaweza lima, unaweza fanya nini? Lakini sasa yes, you have this. Me by the way, Faith Peter, me and you, you're wise, maybe you're well educated, you have a diploma, everything you have, it's okay. But mimi na wewe, we can never meet. Reason being, the way you think and the way I'm thinking it's totally different. Na guys, wacheni niwaambie, pia umalaya ni kazi. Umalaya ni kazi guys. Heshimuni malaya. Kuna mtu ni malaya akienda kufanya umalaya inamtajirisha. Lakini ule malaya mjinga akienda kujiuza, anajua anapata pesa mingi ya bure kuuzauza mwili yake, atakuwa ni malaya wa kujiuza, kuwaste pesa zake. Kuna watu wenye ni malaya hapa maarufu sana, hatuwezi wataja. Wanaenda wanauza mikundu zao nje, wanakuja back home wana invest. Ah, sijui kuambia hapa kuna watu hapa hivi wenye mmoja anajulikana alikuwa na date celeb mmoja wa Tanzania anajulikana. We had the same stories. Wanatafutiwa wanaume wakubwa wakubwa kwenye wanaenda wanalala nao, wanapewa pesa, wanakuja wakitajirika, wanakuja wananunua magari, wananunua nini. Mtu hata anaamua aende auze mkundu, akuja ae gari for one month, weke jina yake kukupiga wewe pressure, uanze kuishi maisha yao. You guys are gonna suffer. You guys, you gonna suffer. I'm telling you for free. Ati malaya, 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 malaya. Wacha sasa niwaambie kitu moja. Mimi mzungu wangu wa kwanza kumpata long time ago, we used to get white people from Facebook. Mimi napata wazungu kwa Facebook. Na nilikuwa siweki profile yangu. Nilikuwa naweka profile ingine. Alafu mimi nilikuwa pale, wacha nikwambie, hata ukuwe mnono kiasi gani, ukuwe mweupe kiasi gani, Italian men they don't like black ladies, they like brown ladies. Sasa wewe ni mweupe huwezi pata mzungu, wewe ni mnono. Who told you that? Nani alikuambia ati malaya? Mtu yoyote yuko kwa app anatafuta mzungu ni malaya. Mtu yoyote yuko pale anajitega. Kwanza mama sita, sijui umeelewa hawa malaya wanaamka asubuhi hawana kazi ya kufanya ni makeup, kujirembesha rembesha, kukaa. Malaya wanakuja kujitega hapa. TikTok pia kuna wamalaya. Ah, yani amniamini mimi. Mimi naelewa hizi mambo hapa. So kila mtu ni malaya but ina depend malaya aina gani. Sijui ukakuwa malaya kama ule umalaya wa Sindi ule unalala mpaka na remote. Tuongelee hiyo umalaya, umalaya hiyo. Hiyo umalaya ya kulala mpaka na ndizi hapana. Eh? Kila mtu ni malaya. Wewe ungekuwa malaya basi ungekaa kwa babako au ungetoka uende uzae. Unaona sasa ni hivyo. So ukiwa unaita mtu malaya, respect pia hao watu, si kupenda kwao kwe malaya. Mimi sitaingilia maneno za watu sana juu sitaki kuonekana mimi ni mnafiki. Unajua hata mimi naweza kuwa naongea kitu mama sita sahi kama naelimisha watu, alafu mimi nikakuja nikaingilia sana, mimi nikakuja nikaonekana mimi ni mnafiki, maana mimi najaribu kujitenga from that. So guys, be careful, and sometimes be careful to people that you're giving out your money.
Usipeane tu pesa yako kwa sababu nataka kupeana. Usipeane pesa zako juu nataka tu kupeana uonekane. Sometimes go back to the videos and watch how people they talk. Angalia venye watu wanaongea. Huyu mtu anaongea aje? Huyu mtu anasema aje? Sijui kama mliona juzi mtu anataka kuja kuongelea Cindy. Guys, mtapie to 70 kama mjanifollow mnifollow. Mtu anataka kuja kuongelea stories za Cindy. Mimi mtaka niongelee Cindy. Cindy amecheza game, amepata birthday gift Mama Sita. Cindy inshallah atakuwa anaonyesha watu nyumba yake January, February, on March Cindy atakuwa amemaliza kulipa nyumba yake gorofa. Shogangu mpo, hebu nitapie. Mmesikia ama mjasikia? Mnitie nguvu ndio nitoe mambo. Naomba mnitie nguvu. Nguvu na maarifa.
Yeah.
Cindy huyo, Cindy wa drama, Cindy wa nini, aenda kuonyesha watu nyumba yake very soon. Amecheza game, amepata gift. Amepata pesa. Aenda kuoneshana nyumba yake. Mtu ananiambia mimi nikuje nifungue live niongelee Cindy. Na huyu anaitwa nani huyu Mkamba boy? Mama Sita, hebu niambie mimi naanzaje kuongelea Mkamba boy? Akati mimi najituma nijitafutie hela ndio vitu vyangu vikue sawa, Mkamba boy anajengewa nyumba na watu wa TikTok. Hiyo nguvu natoa wapi Mama Sita? Kweli hivi watu wanajiulizanga kweli? Mkamba boy amejengewa room namba ngapi? Room ngapi nyumba yake? Thank you. Amejengewa nyumba yake room ngapi? Nyumba ina room ngapi? Ule anajifanya chizi kwa kamera. Hi guys. Hi guys. Anajengewa room ngapi? Wewe una akili zako nomo, unachapa kazi, unahangaika, hauwezi jengewa. Yetu mimi na wewe itabaki kushughulika na mambo za watu, wakati wenzetu wanajiendelesha. Kuwanyamazisha nikwambia issue za Mkamba boy kwenda kwa baadhi ya Cindy au nini hainihusu. Wale washaingisha pesa zao, huyu anajengewa, mimi ni mpambanaji, niko na vitu vyangu, nisipoendelea sawa hitakuwa sawa. Why should I mind people's business? Mimi naongeanga tu vitu kuongea ku make time iende, but hard feelings sina. Soon watu wanafanya kwa ofisi Mama Sita, mutaaibika kwa sababu gani? Tutabaki sasa, wakulala na remote ndio yako kwa mansion yake. Wachilie na hii yangu inakaa kama kanisa. Wewe utasema nini? Mkamba boy amekuja tu juzi, anajengewa nyumba. Wewe unakuja kuomba 200 unakimbizwa. Acha tuachane na hiyo. Mmeona vita ya Cindy na Nyako? Cindy alisema Nyako ananiongelea, ananiaddress, mimi sijamuaddress. Anakuja ananitusi, nilinyamaza. Nilikuwa nangoja birthday yangu iishe. Simaitanga Cindy Tyler. Cindy ana akili. Mimi nimwambie mara ngapi Cindy ni mwerevu? Cindy alingoja birthday iishe aingishe pesa. Alifungua, alianzia Nyako. Kwanza alimuita Nyanya Rukia. Unaniambia nini? Ukiongea unatoa hiyo macho yako inakaa kama sijui ya nini. Ulikuwa unafikiria Kenyan King TikTok wa Nigeria ataku alicharaza Nyako. But kwa hii story Nyako ndiye alianzia Cindy. But watu waoni. But Cindy kurespond, Cindy ndiye amekuwa mbaya. Cindy akasema ulienda mpaka ukafungua live, unafungua live ndio uniharibie birthday yangu, unajivalisha valisha ukiinua miguu juu. Walicharazana by the way. Cindy akaambia Nyako, wewe unasema watu walikutembeza kinembe yako, wewe mwenyewe ndio ulijifungulia miguu. Ya Cindy alimwambia, yeah. Nyota yako imechukuliwa juu ulienda kufungulia kinembe yako Big Daddy.
Cindy akamwambia mimi mwenyewe nilijianika, nilitrend kujianika mimi mwenyewe. Usisahau, don't forget that hizi vitu ndio utarimindiwa. Cindy akamwambia 20 years in Germany but hauna anything back home. Guys, mbona hiyo disrespect ama mjaona? Amjaona?
Na tumeona.
I'm just using wise words to give to you guys. Only wise words, not bad words. Ndio yenye madhara wiko. Niambie Cindy na Nyako, Cindy na Nyako sini ni tap tap, tusiwaite beggars. Sini tap tap. Wenye mko hapa wote kwa guest, naomba mniambie. Yeah. Wenye mko kwa guest wote mtanipea opinions. So Cindy and Nyako, who is rich?
Gigi, nikikumbuka vizuri hii TikTok Cindy akianza kuingia, Nyako alimsaidia akampea sijui pesa za kuuza viatu, akiuza viatu pale Bicenta. So mimi nilikuwa nafikiria kumbe kuna mtu anaweza kuja akakuovertake, na yeye ndiye alimsaidia wakati mmoja. So nashangaa saa hizi yeye ndiye amebaki kunini, amebaki bado maskini na amekuwa majuu hiyo miaka yote. Hata Cindy akimtukana si kwa ubaya, ako tu sawa.
Okay.
Nyako ni past tense.
Who has said that?
Me. Nyako ilikuwa past tense. Sasa hivi watu wana focus na Cindy. Cindy anajua kupiga mboka sana. Nyako ako na hiyo nguvu ya kupiga mboka but haizi shinda Cindy. So I can say Cindy is richer than Nyako. Nyako was rich. You get?
Okay.
Yeah.
So get ready with me. Okay, the next. Wapigie, waulize, waambiwe.
Uliona Cindy yani alianzia hapo tu, yani Nyako akimbaia viatu, nikionanga tu hivi akiuza viatu Bisenta, mpaka mimi mwenyewe nikienda kuulizia ni pesa ngapi kwa duka ya Cindy. Yani sasa hii ndio nashangaa ati sasa amempiga juu kabisa. Yani Mungu kweli anaweza akakuinua mpaka ukashangaa, lakini pia ni mdomo yako, ukijua kufanya kazi ni hivyo, ama ukijua kuchapa mboka, unaweza pewa nguvu ya kuchapa mboka na hujui kutumia hiyo nini, haujui kutumia.
Mama Sita amesema hezi ongea. Shiko ongea, DCI ongea. Toa tu opinion yako yenye utafeel.
Mimi wacha niongee. Ndio sijuangi kutoa ma opinions hapa hivi, mimi kuanga tu kwa side za biashara, lakini wacha tu niongee kidogo. Before Nyako alikuwa tu na pesa, lakini mi naona wale watu walikuwa wameweka karibu karibu ndio wakakuja wakampoteza wakamkula. Unaona, kuna watu walitajirika hapa kwa mtandao sababu ya Nyako, unaona. And then sasa ile kupigwa vita na watu wengi, unaona, kila mtu alikuwa anampiga vita anampiga vita mpaka akachanganyikiwa, mwishowe ndio huyo ameshuka chini kidogo, unaona. Ni hayo.
The next guys, kweli munifollow. Guys, follow me. Next.
Mi Kenya naweza sema kuhusu Cindy na Nyako, okay, wote wanapika wakomboka but lakini wote hakuna kitu wako nayo. Kama nani ana kama sijui kama Nyako ako na shamba, mi siwajui sana, ama Cindy ako na shamba. Mtu mwenye tunaweza sema ako na kitu ni mwenye ameinvest. Hakuna mwenye ameinvest kati yao wawili wenye mi najua, so hakuna mtu ako na kitu,
Hivi unajua Cindy ako na Uber?
lakini kutafuta pesa wanajua kutafuta,
Hivi unajua Cindy ako
kwa sababu hauwezi sema uko rich na maybe vitu uko nazo ni za deni na bado uko rentals. So mimi hapo hakuna mtu natambua, unless kama mtu ako na mashamba naweza sema ameinvest. Yeah.
na tuki na
But DCIO, Cindy ako na nyumba kwao. Amejengea hadi wazazi wake.
Mama yake hiyo si ni nyumba ya mama yake alimjengeanga, na hiyo plot
Yeah, but akitoka Nairobi ako na place ya kuenda, you know?
nikisema January, February, March Cindy atakuwa anaonyesha nyumba yake, atakuwa amemaliza kulipa. Mnanielewa ama mnielewi?
pata.
Okay, wacheni niwapie opinion yangu. Nyako, she's not poor. Nyako, she's rich. Nyako ako tu na kiburi, madharau. Cindy, she's not poor. Both of them, they are rich. Cindy ako na madharau, kiburi, and that is it. How? When Nyako was loved with people, they used to support her, standing by her side. Nyako used to receive millions and millions, a lot of money. But kiburi kapanda juu, seeing like you can travel every time, you can take money, you show to the camera and all that. Kuambia watu kama mtaki muende. Niko na maumbwa zenye zina, yeah, she used to call us royal dogs, umbwa za royals, yeah. Only that is the only thing.
Mlikuwa mnaita umbwa za queen,
Yeah,
umbwa za kingdom.
sitaki kuweka bad feelings cause mi nikiongeanga watu wanaonanga ni kama nacharaza Nyako. And a lot of people, they were fighting her because of the grace yenye alikuwa nayo. Ni mtu ali na mpaka saa hii, yani mpaka leo hii mimi nawaambia yuko na favor, but akiacha hiyo kiburi, thank you Amisa, akiwacha hiyo kiburi, semeni kiburi, ataenda mbali.
Buri.
Yes, ataenda mbali. Bila hiyo
Hiki nikwambie kitu kwanza kabla uendelee. Kitu nafaa kujua na sina ukabila hapa, najaribu kusema Jaluo wako na kiburi wote, hawapendi kuenda chini. Juu ukiangalia Cindy, ukiangalia Nyako, Jaluo wanakuanga na kiburi, na sisemi hivyo, nao ni watu wetu na tunawapenda. Wako na kiburi, na kama nadanganya mniambie nadanganya. Jaluo wanakuanga na kiburi, hawajui kujishusha chini, wanatakanga wakuwe huko juu. Hata kama hauna kitu unajionanga uko na kitu na hauna. Inaitwa ni kiburi tu.
Sasa Nyako akiacha kiburi, okay, anaweza kuwa maybe si kiburi, maybe akona vitu zake kama yeye zinamuumiza kichwa, na akiacha kufikiria like people they are fighting her, na akiacha kufikiria like there is some people who they are trying to compete with her, na akiacha kukua na tamaa na kutaka vitu vya haraka, ataenda mbali. Na akiacha kutrust watu easily, na akiacha kutusi watu anyways, akiacha hizo vitu ataenda mbali. Hiyo side yake nimaliza. She's not poor, she's rich. Na hakuna mtu mwenye amemroga, no. Matamshi yake. There is a day mimi nililia when I saw Nyako anakula hiyo kebab hizo za wa nini Waturuki. Mnajua zile chapati zile. Alipanguzia mdomo na akairusha pale. And I was like, God, there are some people that they don't have food. Wacha niseme tu ilikuwa tu ni labda ni content, that's what I can say. But akiacha hizo vitu ataenda mbali. Acha nikuje kwa Cindy. Cindy was very humble before aende kwa hiyo gorofa. Very, very humble. And most people were helping Cindy asikuje kurudi kwanza kujikula na remote, kulala na remote. Cause akipata mimba sijui ataanza kuambiaje watu ati alilala na remote ama ndizi ikampea mimba. So people were fighting so hard Cindy asirudi huko. You understand? People were fighting so, so, so hard kumsaidia asirudi huko. Wangapi mna agree na mimi? But Cindy akakuja kurealize. Wacha niwaambie kitu moja. Hakuna hapo kenye mnaniambianga. Imagine you people believing ati Cindy ni mrogi.
New people believing ati Cindy anaendanga kwa daktari, kwa waganga. Guys, can you follow me? That's a very big lie. Very big lie. Hakuna mganga mama sita. Kwa hiyo maji ndiye anaendanga mumuone. Anasema nyota yake imeng'ara. Labda kuna vitu vyake vingine anafanyanga, but Cindy, grace ya watu ndio ilifanya imsaidie. People were helping that girl. We want to see her, she's going somewhere and that and that and that. Watu wakaanza kuona yenyewe kweli ukipewa msichana pesa na anajua kutumia akili yake kuleta pesa, anaitumia vizuri. But Cindy venye alifika kwa hiyo nyumba ya ghorofa, alisema King Master, don't talk to me. Your house ni bedroom ya mtoto wangu. Excuse me. Any house, any house, okay. And then you know what? Kiburi is not the one who, she's not the one who is paying that house. Ni TikTokers. So she's smart. Na venye alikuwa anaongea, yesi mtu wa Kayole, anafanyia hizo matusi zao, unajua nini na nini matusi. But as much Cindy ako na kiburi na madharau imeanza kuja saa hii. Cindy anafata miguu za Anabenta. Na utapata Cindy anasema eti Anabenta na Tisha Khalid wanamsikilia hivyo wanamkopi. No, Cindy anakopi Anabenta. Kama mmerealize, baadhi anajaribu kidogo kuvaa kama ana, sijui kama mmeona, na Cindy very soon atapata mimba juu ya Anabenta. Haya, unajua mimi si tunaona at least tunaona mbali, tunawaambia vitu zinaenda ku happen. Yes. So Cindy alisema Trisha Khalid na Rachel Otuoma. Yes. Akasema Rachel Otuoma na fake life, hiyo nyumba si ya Rachel Otuoma, sijui Trisha Khalid yeye alinunuliwa gari, Trisha Khalid akaenda akaona hivyo akasikia wivu, Trisha Khalid akanunuliwa gari. Kumbukeni Trisha Khalid ni mtu mwenye amekuwa na saloni zake, Trisha Khalid anafanya vitu zake. So huwezi ingilia sana. But Cindy is doing amazing. But Cindy, kuna watu watafunguka macho. The moment utaonyesha umenunua nyumba, that will be your end. That is gonna be your end. The moment, the day that utakuja unasema I do my things in camera, people they love me. Guys, guess what? The funniest things, Queen Mother is rich. You know Queen Mother akipeana ma thousand, ama alipeana, is it 30,000? Cindy is enjoying. Who does not want to have a friend mwenye anapeana pesa? Who does not want to have a friend matakupea Airbnb ya free? Who does not want? Nani hataki? Hey. Kwanza mi ningependa nikuwe na rafiki hata ananiosha tu ne Queen Mother ndiye amepea hiyo Cindy. Cindy atoe elfu hata tano ati anapewa mwimbaji anaimba kwa stage, mnaona akitingiza mwili. Cindy wa wapi? Hiyo pesa amepewa na Queen Mother. Twende tuoneshane Cindy maboss. I have you Gigi. Hebu nitumie hata 5,000 Hamisa. Nilikuwa nimesota, acha nikuombe my dear, nitumie 5,000. Soko imekuwa chafu jana, hata mkundu ijaenda. Definitely, hebu nitumie 5,000 hapa nipige nduru marafiki zangu wajue umenitumia 5,000.
Gigi.
Unakumbuka ile zenye tulikuwa tumeparara tuki video call, tumeparara nywele nimeshuka hapa na tuto, unakumbuka? Mimi nimeparara unanipia tu Rogigi, you look beautiful but inside me. Unakumbuka hiyo siku nilikuwa navaa longi tatu ndani skin top.
Gigi. Only God knows.
Naomba nitumie picha yetu.
I got you Gigi, si unajua.
Vinonda zimejaa huku. Si nimepost video yangu amesema ati pale RV zilikuwa zimekataa kasa RV zimekumbuka. Ha.
Sasa nani anakupea hizo ARV? I wish wajue.
Wewe nyamaza tu. Siku moja sijui tuta
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.